My story.
My story.
My story.
Sikiliza stori yangu.
Hapana, naamini kuna sehemu niliwahi kukutana na wewe, sema sikumbuki ni wapi.
Sidhani kama tumewahi onana.
Alisema na Hidaya akaingilia kati na kusema, mama na wewe.
Umekutana na watu wangapi mjini hapa? Utakuwa unamfananisha tu na si vinginevyo.
Alisema Hidaya na mama yake akatikisa kichwa kukubali. Lakini ghafla tena aliniangalia na kuniuliza. Sasa tutaendelea na sehemu ya 9.
My story.
Ukiacha hilo jina lako la Mobi, jina lako halisi ni nani? Aliniuliza. Nilimwangalia kisha nikatabasamu na kusema, jina langu halisi naitwa Moses Bisum. Lakini kabla sijamalizia kutaja jina langu, baba alitokea na kuongea kwa taharuki kubwa. Amanda, ni wewe? Aliongea baba kwa taharuki akimtazama mama yake Hidaya. Mama yake Hidaya naye alikurupuka na kusimama alipokuwa amekaa. Risasi, ni wewe? Aliongea mama yake Hidaya, na kwa muda wakabaki wanatazamana, wakituacha sisi na taharuki tusijue nini kinaendelea pale. Mama yake Hidaya na baba yangu wanafahamiana? Wanafahamiana kivipi? Mimi na Hidaya tulitazamana, kisha tukawaangalia tena walivyokuwa bado wakiangaliana. Lakini ghafla nilimwona mama yake Hidaya akigeuka tena na kunitazama mimi kwa taharuki, huku baba naye akimwangalia Hidaya kwa taharuki. Hatukujua nini kilikuwa kinaendelea katika vichwa vyao. Ni kama kuna kumbukumbu zilikuwa zikijichakata katika vichwa vyao, au labda kuna kumbukumbu walikuwa wakijaribu kuzirudisha, lakini sisi tulikuwa hatuelewi kitu. Mama yake Hidaya aligeuka na kumwangalia tena baba, kisha akasema, unaona sasa ulichokifanya wewe? Unaona? Aliongea mama yake Hidaya akimwangalia baba kwa chuki. Baba naye akadakia na kusema, nikuulize wewe hilo swali, kwa sababu kama ungekuwa mtulivu katika ndoa yako yote haya yasingetokea. Alisema baba kwa chuki. Sisi tulikuwa bado tukiwatazama tusijue walikuwa wakifahamiana kivipi na walikuwa wanalaumiana kwa nini. Nikaamua kufunguka na kusema, baba, jamani, mnatuchanganya na mnazidi kutuvuruga kabisa. Mnakutana tu mnaanza kulaumiana bila hata salamu. Sisi mnatuacha njia panda, hatuelewi kitu. Tuambieni kuna nini kinaendelea na mnafahamiana kivipi? Niliongea kwa msisitizo zaidi, maana tuliona wanazidi kutuvuruga. Waliangaliana na kisha mama yake Hidaya akashusha pumzi ndefu na baadaye akasema kwa sauti ya utulivu, mambo yalishakuwa makubwa hapa. Huyu Hidaya ni dada yako kabisa na mimi ndiyo mama yako mzazi. Aliongea mama yake Hidaya. Wote mimi na Hidaya tulimtolea macho ya kutokumwelewa. Yaani ikabidi tucheke kwanza, kisha nikaendelea na kusema, hebu kuweni serious. Tuambieni mnafahamiana kivipi na ni nini kinaendelea hapa? Niliuliza tena. Mama Hidaya akamwangalia baba na baba akanigeukia na kusema, Mobi mwanangu, huo ndio ukweli. Nyie ni ndugu na huyu ndo mama yako mzazi pia. Lakini yote haya ni makosa yangu. Aliongea baba kwa sauti ya upole. Ni kama tuliambizana mimi na Hidaya. Tulisimama wote kwa pamoja tukiwa tumetoa macho kwa mshangao. Tuliangaliana kisha tukawageukia tena wale wazee walioonekana kuvurugwa pia. Hidaya alimsogelea mama yake na kumwambia, mama, niambie kuwa haya mnayoyasema mnatutania. Niambie ukweli mama. Aliongea Hidaya akianza kulia. Mama yake alimwangalia huku naye machozi yakianza kumtoka kisha akasema, Hidaya mwanangu, hatuwezi kubadilisha nyeusi kuwa njano. Yaani hatuwezi kubadilisha ukweli kuwa uongo. Huu ndo ukweli na sisi ndo wakulaumiwa. Wewe na Mobi ni mtu na kaka yake, na huyu mzee unayemwona hapa ndo baba yako mzazi. Aliongea mama yake Hidaya huku akiendelea kutokwa na machozi. Hidaya aliangua kilio cha nguvu na kusema, kwa nini lakini? Kwa nini sasa hamkusema mapema? Mama, wewe kila siku uliniambia mimi sina ndugu yoyote duniani zaidi yako. Hawa wametokeaje sasa? Aliongea Hidaya huku akilia. Mimi sasa ndo nilikuwa nimevurugwa kabisa, kwani nilijiona kama niko ndotoni. Nilitamani mtu yoyote atokee aniamshe kutoka katika ndoto hiyo mbaya. Yaani eti mwanamke niliyempenda kwa dhati ya moyo wangu anabadilika kuwa dada yangu. Mbaya zaidi, mwanamke huyo tayari ana ujauzito wangu. Nilichanganyikiwa sana, yaani zaidi ya kuchanganyikiwa. Nilimtazama baba aliyekuwa kajiinamia. Baba, hii ni nini? Mbona mambo ya ajabu tena haya mmetuletea? Nilisema nikimwangalia baba, na kabla hajaongea chochote nikaendelea. Mimi na wewe huwa hatufichani kitu baba, si ndo kauli zako za siku zote? Sasa kwa nini hili hukuniambia kama mama yangu yuko hai na kumbe tulizaliwa wawili mimi na dada yangu? Kwa nini? Niliongea kwa uchungu na huku machozi yakianza kunitoka. Nikaendelea na kusema, siku zote unaniambia tuko wawili tu, sina shangazi wala mjomba, sina babu wala baba mdogo, kwamba ni mimi na wewe tu. Sasa hawa wametoka wapi baba? Niliongea kwa uchungu huku machozi yakiendelea kunitiririka. Nilikuwa na maumivu makali moyoni. Ukweli niliumizwa na mambo mawili. La kwanza ni hilo la kuambiwa kuwa sikuwa na ndugu yoyote duniani, lakini kumbe mama yangu alikuwa hai na aliishi na dada yangu. La pili ni kugundua kuwa mwanamke niliyempenda kuliko wote amebadilika na kuwa dada yangu. Mbaya zaidi ni kuwa tayari ana ujauzito wangu. Niliumia sana, yaani nilitamani nimrukie baba nimkate makonde. Hidaya aliyekuwa akilia kwa kwikwi naye alimgeukia mama yake na kumwambia, sasa tuambieni tunafanyaje? Tuambieni tunafanyaje na hiki kiumbe kilichopo tumboni kwangu tunakifanyaje? Aliongea Hidaya kwa uchungu akimtolea mama yake macho. Wazee wote wawili walikuwa kimya wasiongee chochote. Ni kama walikuwa wamemwagiwa maji yaliyotoka kwenye friji. Hebu tuambieni tunafanyaje? Na kwa nini yote haya yametokea? Kwa nini mlitudanganya na hamkutuambia ukweli? Kwa nini? Nilidakia kwa uchungu kisha nikaendelea na kusema, na msipotuambia ukweli, haya yote mliyoyasema hapa hatutayakubali. Nitawatimua wote humu ndani, nitabaki na Hidaya kama mke wangu, tumlee mtoto wetu. Niliongea kwa uchungu huku nikifuta machozi. Baba alinitazama ghafla na kusema, mwanangu, kwa hili nakubali nilikosea. Hili ni kosa langu na sio la kwenu. Wa kulaumiwa hapa ni mimi na sio nyie. Aliongea baba kwa sauti ya upole. Mama yake Hidaya aliyekuwa analia kwa muda wote naye alidakia na kusema, hapana wanangu, hili kosa sio la baba yenu. Hili kosa ni la kwangu mimi. Huu mzigo ni malipo ya maovu yangu mimi. Aliongea mama yake Hidaya huku akilia. Akatulia kidogo kisha akaendelea na kusema, kosa ni la kwangu kwa vile mimi ndo chanzo cha kutengana na baba yenu, na mimi ndo chanzo cha nyie wanangu kutengana. Haya yote yametokea ni malipo ya ubaya niliyoufanya mimi. Aliongea mama. Akatulia kidogo kisha akaendelea tena, siku zote nilikuwa najifanya sielewi makosa yangu, lakini leo ndo nagundua nilimkosea sana baba yenu, na makosa yangu ndo yamesababisha aibu hii itokee leo. Aliongea mama kisha akajiweka sawa na kuanza kutuhadithia chanzo cha yeye na baba kutengana.
My story.
Miaka mingi iliyopita, Amanda ambaye ndo mama yake Hidaya na Risasi ambaye ndo baba yangu waliishi na amani kwa furaha na watoto wao wawili. Mtoto mkubwa aliitwa Moses Risasi Bisumba Gutila. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 4 tu, na wa kike aliitwa Hidaya Risasi Bisumba Gutila. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 2 tu. Maisha yao yalikuwa mazuri na yenye furaha. Wakati huo kipato cha Risasi hakikuwa kibaya sana, kwani kiliwatosha yeye na familia yake kuendesha maisha yao. Lakini maisha yalikuja kubadilika pale Amanda alipoomba msingi wa biashara. Siku moja wakiwa wamekaa sebuleni kwao, Amanda alimwambia Risasi, mume wangu, naamini maisha yetu sio mabaya, kwani unatuhudumia vizuri, lakini wewe kutuhudumia peke yako haitoshi. Aliongea Amanda huku Risasi akimsikiliza kutaka kupata pointi yake. Amanda aliendelea na kusema, nadhani katika maisha ni kusaidiana. Unajua sio kila siku lazima tukutegemee wewe. Mambo mengine madogo madogo naweza kuwa nayamaliza mimi mwenyewe. Kwa hiyo naomba uniruhusu nifanye japo biashara ndogo ndogo. Na Risasi alikubaliana naye kwani aliona ni sahihi kumruhusu afanye biashara ndogo ndogo, lakini alimuonya awe makini sana kwani watoto walikuwa bado wadogo. Hilo ndo kosa ambalo Risasi alilifanya, kwani baada ya Amanda kuwa anatoka kwenda kununua mizigo kwa ajili ya biashara yake, alianza kukutana na watu mbalimbali, wanaume kwa wanawake. Kutokana na uzuri wake, wengine walianza kumshawishi kimapenzi. Baada ya muda mchache, Amanda alianza kubadilika, akawa mtu wa kutoka mara kwa mara. Akiulizwa anasema anakwenda kwenye biashara zake. Akawa hajali tena watoto. Akitoka anarudi usiku. Risasi alijitahidi kumkanya kuhusiana na tabia yake mpya, akaona kama ananyanyaswa. Akatoweka nyumbani kwa siku 3 bila kuonekana, akimwachia Risasi mzigo wa watoto peke yake. Risasi alijitahidi kumtafuta lakini hakufanikiwa kumpata. Hata pale alipokwenda kwa mama yake Amanda, aliambiwa Amanda hajaonekana huko. Ndipo katika pitapita zake alikutana na Amanda akiingia gesti na mwanaume mwingine. Alimkimbilia na kumshika mkono. Amanda alipomwona alishituka, lakini alijifanya hamjui. Vipi wewe? Mbona unanishika mkono? Aliongea Amanda, na Risasi alimtazama kwa mshangao kisha akasema, Amanda mke wangu, umekuwaje kwani? Nini kimekupata? Aliongea Risasi kwa huzuni, lakini Amanda alimbadilikia na kumjibu kwa ukali. Nani mkeo? We chizi nini? Unanifananisha mimi na mkeo? Aliongea Amanda kwa ukali, na mwanaume yule aliyekuwa na Amanda akamsukuma Risasi na kumwambia, oya, jiheshimu, sio unavamia wanawake za watu na kuwaita wake zako. Nitakufanyia kitu mbaya sasa hivi aisee. Jamaa aliongea kisha akamshika Amanda mkono akaingia ndani. Risasi alibaki kukodoa macho akimwona mkewe akiingia chumbani na mwanaume mwingine na akijua kabisa nini anakwenda kufanya, lakini hakufanya chochote kwa kuogopa jamaa asimfanyie kitu mbaya kama alivyosema, maana jamaa alionekana ni mtu fulani mwenye pesa lakini mbabe. Alirudi nyumbani akawachukua wanawe, akaenda nao kwa mama yake Amanda akamwambia, mama, nimempata mwanao, lakini nimempata guest na mwanaume mwingine, na nilipojaribu kumzuia alinikana mbele ya huyo mwanaume na kusema hanijui. Hivi ninavyoongea na wewe yuko guest na huyo mwanaume. Aliongea Risasi na mama yake Amanda akashtuka kusikia hivyo. Na amekukana wewe sio mmewe?
Alihoji mama yake Amanda kwa mshangao, na Risasi akadakia na kusema, ndiyo mama, sasa nimekuja na hawa wajukuu zako. Mimi sihitaji kugombana na mwanao, lakini pia sihitaji nije kupata matatizo kwa ajili ya binti yako. Sasa nakuachia mjukuu wako huyu mdogo, utamkabidhi binti yako, ila kwa vile sitaki kumwachia mizigo yote, huyu mwingine mimi nitaondoka naye. Aliongea Risasi kwa sauti ya unyenyekevu, lakini mama yake Amanda akadakia na kusema, mwanangu, nakuelewa vizuri, lakini kabla ya yote nionyeshe hiyo guest aliyoingia huyo shetani na shetani mwenzie, tukamwachia huyu mtoto wake huko huko. Aliongea mama yake Amanda akisimama na kujiweka tayari. Waliondoka mpaka pale gesti, wakaelekea mpaka mapokezi kwenda kuulizia, lakini kabla hata hawajauliza chochote, Amanda na mwanaume wake walitokea chumbani wakishikana viuno. Macho yalimtoka Amanda baada ya kumwona mama yake na mumewe, tena akiwa na watoto wao. Ni nini kitaendelea? Basi usikose sehemu itakayofuata ili uweze kujua nini kitaendelea. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila episodi nitakayoiweka ikufikie moja kwa moja kama notification kwenye simu yako. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani au mkoa gani. Kumbuka hii ni My Story na mimi ni Director Mo. Ciao.
My story.